Kwa sasa taifa la Tanzania lipo katika mchakato wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2025, na tunaona viongozi mbalimbali kutokea vyama mbalimbali vikubwa na vidogo wakichukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, isipokuwa chama cha Chadema pekee ndio hakipo kwenye mchakato, wakidai kwamba wao hawatoshiriki uchaguzi mkuu bila mabadiliko. Nikukumbushe pia kwamba wakati mchakato huo wa uchaguzi mkuu ukiwa unaendelea, mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu yupo gerezani akikabiliwa na mashtaka mawili, likiwamo shtaka kubwa kabisa la uhaini. Kwa mujibu wa ripoti ya tarehe 10 Agosti 2025 inaeleza kwamba Chadema yapinga vikwazo vya kisiasa inavyodai kuwa ni vya kiharamu Mahakama Kuu. Kesi yaonyesha vitisho kwa uhuru wa kisiasa Tanzania. Mnamo tarehe 7 Agosti 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania ilisikiliza maombi ya Chadema ya kuondoa amri mbili kali za zuio ambazo zimepunguza kwa kiwango kikubwa shughuli za kisiasa za kikatiba za chama na matumizi ya mali zake. Amri hizo za zuio zilitolewa bila kuwepo kwa katibu mkuu na bodi ya wadhamini wa Chadema baada ya wakili wa chama huyo wa wakati huo kujiondoa kwenye kesi. Licha ya wakili huyo kuomba mahakama iwajulishe walalamikiwa ili waweze kuteua wakili mpya, shauri liliendelea kwa upande mmoja tu, yani ex parte, jambo ambalo ni kinyume na kanuni ya haki za asili, yani natural justice. Katika kikao cha tarehe 7 Agosti 2025, walalamikaji kupitia timu yao ya mawakili walijaribu kusitisha mwenendo wa shauri wakidai kuwa Mahakama Kuu haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Jaji alitupilia mbali pingamizi hilo akithibitisha kuwa mahakama ina mamlaka ya kusikiliza shauri na kuiruhusu timu ya mawakili wa Chadema kuendelea kutoa hoja zao. Hoja kuu za Chadema zilijikita katika: moja, mapungufu ya kisheria na kiutaratibu ikiwemo kuwasilishwa kwa hati za kiapo zenye taarifa za uongo na mawakili wa upande wa pili wakidai walalamikiwa walikuwepo mahakamani ili hali hawakuwapo, jambo ambalo chama kimeeleza kuwa ni uvunjifu wa maadili ya kitaaluma. Mbili, mabadiliko ya mazingira. Amri hizo zimelemaza shughuli halali za kisiasa na kuwanyima mamilioni ya wanachama wa Chadema haki zao za kikatiba za kushiriki katika siasa, kuungana na kujieleza. Tatu, msingi wa kisheria wa awali, yani precedent. Wakirejea shauri la Agostini Lyatonga Mrema na wengine wawili dhidi ya Abdalla Majengo na wengine, rufaa ya madai namba 41 ya mwaka 1999, Mahakama ya Rufaa ya Tanzania Dar es Salaam, mahakama iliamua kuwa kuzuia ushiriki wa kisiasa ni kinyume na katiba. Katika mwenendo wa shauri, jaji alifafanua kuwa mali za chama zinabaki chini ya uangalizi wa bodi ya wadhamini, lakini haziwezi kutumika kwa shughuli za kisiasa chini ya amri ya sasa ya zuio. Aidha, alisema kuwa walalamikaji wanaweza kuomba ufafanuzi endapo kuna utata kuhusu maana ya amri hiyo. Uamuzi kuhusu ombi la Chadema unatarajiwa kutolewa tarehe 18 Agosti 2025. Chadema imesisitiza kuwa shauri hilo halina ushahidi wa kuaminika, kwani walalamikaji wameshindwa kuthibitisha madai ya ubaguzi au utoaji usio sawa wa mali kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Chama kimeeleza kuwa kesi hii ni jaribio la kisiasa la kukandamiza haki za kiraia na kudhoofisha demokrasia ya vyama vingi kinyume na masharti ya ibara za 3, 8, 18, 20 na 21(1) za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amri hizi za zuio hazilengi tu Chadema bali zinapiga moyo wa uhuru wa kisiasa wa Watanzania wote. Tunapigania haki zetu na demokrasia yetu, alisema katibu mkuu wa Chadema John Mnyika baada ya kusikilizwa kwa shauri hilo. Hii ni taarifa kwa umma ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyotoka Agosti 10, 2025 na imeandaliwa na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho, tarehe 10 Agosti 2025. Kesi ya madai iliyofunguliwa dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chadema na katibu mkuu wa chama hicho inayohusu zuio la kufanya shughuli za kisiasa imeahirishwa hadi Agosti 18, 2025 kwa ajili ya kusikilizwa kwa uamuzi wa maombi ya kutengua zuio hilo. Shauri hilo namba 8323 mkwaju 2025 liliwasilishwa na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Zanzibar, Saidi Isa Mohamed, na linahusu zuio lililotolewa na mahakama tarehe 10 Juni 2025 ambalo liliwazuia viongozi wa Chadema kufanya shughuli za utendaji pamoja na kutumia rasilimali za chama. Katika hatua ya hivi karibuni, upande wa walalamikiwa kupitia kwa mawakili wao wamewasilisha maombi ya kutaka zuio hilo litenguliwe, wakidai kuwa lilienda kinyume cha haki ya kikatiba ya kushiriki siasa. Pia wameeleza kuwa wakati zuio hilo linatolewa hawakuwa na mwakilishi mahakamani baada ya wakili Jebra Kambole kujitoa, hivyo walinyimwa haki ya kusikilizwa. Hata hivyo, upande wa wajibu maombi umepinga hoja hizo kwa msingi kuwa walalamikiwa hawakukosa haki ya kusikilizwa bali walishindwa kufuatilia mwenendo wa shauri hilo kwa uzembe wao wenyewe. Mahakama imesema itatoa uamuzi kuhusu hoja hizo tarehe 18 Agosti 2025, hatua ambayo itaamua kama zuio hilo litaendelea kuwepo au la. Kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika amesema bodi ya wadhamini ya chama hicho inapaswa kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kusimamia mali na rasilimali za chama kote nchini wakati ikisubiriwa uamuzi wa mahakama uliopingwa kutolewa tarehe 18 Agosti 2025. Mnyika amesema hayo usiku wa Alhamis Agosti 7, 2025, muda mfupi baada ya Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam kuahirisha kesi ya madai iliyofunguliwa dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chadema na katibu mkuu wa chama hicho. Kesi ambayo ilitoa zuio la muda kwa viongozi wa chama hicho kutekeleza shughuli za utendaji. Ameeleza kuwa kwa mujibu wa maelezo ya mahakama, zuio hilo linahusu utilization, yaani matumizi ya moja kwa moja ya rasilimali kwa ajili ya shughuli za chama na si umiliki wala usimamizi wa mali hizo. Kwa maelezo ya jaji, mali za chama bado zipo chini ya usimamizi wa bodi ya wadhamini. Kinachozuiwa ni matumizi ya moja kwa moja kwa shughuli za kisiasa, lakini bodi ya wadhamini inaendelea kuwa na majukumu ya kulinda na kusimamia rasilimali hizo, amesema Mnyika. Amesisitiza kuwa viongozi wa Chadema wa ngazi zote nchini ni mawakala wa bodi ya wadhamini, hivyo wanapaswa kuisaidia bodi kuhakikisha mali za chama zinasimamiwa ipasavyo, zinalindwa na zinabaki salama katika kipindi hiki cha mpito. Mahakama imepanga kutoa uamuzi kuhusu ombi la kutengua zuio hilo Agosti 18, 2025. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu kinachoendelea, hasa sakata la chama cha Chadema kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa. Kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.